Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha a'ta Allahu ahadukum khairan, mmoja wenu Allah subhanahu wa ta'ala anapompa kheri, faliyabdau binafsi wa ahli baiti, kheri ile kwanza inufaishe nafsi yake na watu wake wa nyumbani. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokujalia neema, Allah akakupa mali, Allah akakupa elimu, Allah akakupa afya, Allah akakupa kheri ya aina yoyote, kheri ile kwanza inufaishe nafsi yako na watu wako wa nyumbani. Sio wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku mali, una uwezo mzuri, lakini unatesa familia yako, we mwenyewe unajidhiki, huli vizuri, huvai vizuri, watoto wako hawasomi katika mashule mazuri, watoto wako hawendi katika madarasa nzuri, watoto wako hawali vizuri, nyumba unazokaa za ajabu, usafiri unaotumia ni wa ajabu. Haya ni katika mambo ambayo hayapendezi katika Uislamu. Neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala, kheri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, usiwanufaishe watu wengine kwanza. Sio watu wengine wakae wakikusifu wapate neema zako, hali ya kuwa familia yako huku nyumbani na we mwenyewe mnapita mkihangaika. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotujalia kheri na neema, basi kwanza zinufaishe nafsi zetu na watu wetu wa nyumbani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.